Mtazamaji, asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa. Na moja kwa moja nikukaribishe katika habari ya kutwa nzima ya leo ukiwa nami Lulu Hali, lakini hapo baadaye tutajiunga na Esther Mtebe akija kutupasha zaidi katika upande wa michezo na burudani. Karibu tuwe sote. Mwanamke mmoja aliyekuwa akifahamika kwa jina la Amina Abbas Kapesula mwenye umri wa miaka 50 anadaiwa kujiua kwa kujinyonga chumbani kwake katika nyumba iliyokuwa akiishi kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora. Marehemu Amina Abbas Kapesula anadaiwa kujiua usiku kuamkia Julai 20 kwa kutumia kamba ngumu aliyoifunga kwenye paa la nyumba yake na kisha kujitia kitanzi. Mwanahabari wetu Pendo Salu anatueleza zaidi.
Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya mashuhuda na ndugu wa karibu wa marehemu wanasema kabla ya tukio hilo la kujinyonga, marehemu Amina enzi za uhai wake mara kadhaa amekuwa akitishia kujiua, kauli ambayo amekuwa akiitoa mbele ya watu wake wa karibu.
Kwa ni kawaida yake kusema ipo siku mtalia mtagalagala, na ipo siku mama Maria mwendo wa kwanza utakuja utanikuta nimekauka. Kila siku yalikuwa ni maneno yake. Ilifikia kipindi tunamwambia tutakuwa hatuji kwako kwa sababu ya maneno yako. Wewe unadhani kufa ni mchezo? Kuna muda anasema mimi natamani hata mninyonge. Haya, katimiza mwenyewe. Anaomba anyongwe. Lakini ile siku basi shetani alimsimamia akaona ajinyonge yeye mwenyewe. Ila ilikuwa ni kawaida yake, ana mwezi wa 4 sasa. Anasema anatamani kufa.
Jana mishale kama ya saa 4 na kitu hivi asubuhi nilipigiwa simu na mtoto wa dada yangu na kuniambia kwamba dada yako Mama Chiku wa Lwanzali amejinyonga. Nikamuuliza shida nini? Basi pakawa hakuna majibu yaliyokamilika. Kilichofuata pale mimi ni kwamba tuliondoka. Kwanza nikamuuliza kwamba vipi taratibu zikoje hapo? Akasema tayari polisi wameshafika eneo la tukio na tayari wameenda hospitali.
Uongozi wa serikali ya mtaa wa Mlimani City, kata ya Ng'ambo, alipokuwa akiishi marehemu, umethibitisha tukio hilo, huku chanzo cha mwanamke huyo kujitoa uhai kikiwa bado hakijafahamika.
Niliamka asubuhi, jirani yangu akaja kunitafuta hapo nyumbani. Akaniambia mama, kuna mgonjwa huku nyumbani. Nikatua ndoo yangu nikaenda hapo kwa jirani. Kwenda kukuta yule mama alikuta kashajinyonga. Yaani wito wangu tujaribu kuwa tunapokuwa na matatizo tujaribu kuwashirikisha hata majirani zetu ili tukapata changamoto ya kuweza kusaidia, labda alikuwa na kikwazo kilichokuwa kinamsumbua. Laiti angeshirikisha hata majirani tungeweza kumpa hata ushauri.
Jeshi la polisi mkoa wa Tabora linachunguza tukio hilo. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Ghala la makazi ya wafanyakazi wa WHO yavamiwa na vikosi vya Israeli huko Gaza, ambapo jeshi la Israeli limevamia maghala na majengo mengine ya shirika la afya duniani katika ukanda wa Gaza wakati ikiendesha operation zake. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwenye taarifa yake kwamba makazi ya wafanyakazi wa shirika hilo katika mji wa Deir al-Balah katikati ya ukanda wa Gaza ilishambuliwa mara tatu pamoja na ghala lake kuu la kuhifadhia dawa. Taarifa hiyo imeendelea kusema kwamba jeshi la Israeli lilivamia majengo hayo ya WHO na kuwalazimisha wanawake na watoto kuondoka na kuelekea Al-Mawasi kwa miguu wakati wa vita vikiendelea. Wafanyakazi wa kiume waliteswa kwa kufungwa mikono, kuvuliwa nguo na kuhojiwa huku wakishikwa bunduki, na wafanyakazi wawili na watu wawili wa familia zao walikamatwa, huku WHO imelitolea mwito jeshi la Israel kuachia huru mara moja wafanyakazi wake. Vijana nchini wameshauriwa kuchangamkia fursa ya uwepo wa mafunzo yanayolenga kutoa ujuzi katika fani mbalimbali ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kujiajiri na kuzalisha ajira kwa wengine badala ya kusubiri ajira kutoka kwenye mifumo rasmi ya ajira. Ushauri huo umetolewa katika mkutano na waandishi wa habari ambapo Clement Sanga anatueleza undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari kuelekea maonyesho ya ujuzi, fani na ajira kwa vijana mkoani Iringa, mratibu wa mafunzo kutoka shirika la Swiss Contact Jonathan Ngonyani amesema maonyesho hayo ni jukwaa ambalo vijana wanaweza kulitumia kujifunza stadi mbalimbali na hivyo kuwa na tija katika jamii.
Kimsingi wenyewe upo kwa ajili ya kufungua fursa za ajira kwa vijana.
Kwa hiyo lengo kuu ni kujaribu kuongeza uwezekano wa vijana kupata fursa za ajira kwa kutumia mafunzo ya muda mfupi, mafunzo ya kiufundi ya muda mfupi.
Atilio Mganwa ambaye ni afisa vijana kutoka mkoa wa Iringa amesema serikali mkoani humo imeendelea kuweka mazingira mazuri kwa watu kujiajiri na kuzalisha ajira kwa watu wengine pia.
Tunategemea kwamba kupitia mafunzo haya yatawaongezea uwezo wa ufanisi katika kutekeleza majukumu yao mbalimbali ambayo yatawapelekea kujiongezea nafasi za ajira, lakini pia kuongeza ujuzi wa namna ya kubuni na kuplani mambo mbalimbali yanayoweza kuwasababishia uweze kujitengenezea ajira na kuweza kuajirika pia.
Ushauri huo umepokelewaje na vijana wenyewe ambao ndo walengwa?
Nimefurahishwa sana kwa sisi vijana wa vyuo vikuu kushirikishwa katika haya maonyesho ya ujuzi, fani na ajira kwa vijana wa mkoa huu. Nafurahi sana kwa sisi vijana kupewa fursa hii na kuweza kuonyesha bunifu zetu na kuweza ku network.
Nilikuwa na waomba vijana wa bajaji, bodaboda waje kama walivyotangulia ndugu zangu kusema hapo, na mimi kama katibu yao naongea hapa, waje kwenye hilo kongamano, sababu bajaji saizi naona kwa vijana hazitoshelezi, watu wamezidi kuwa wengi, kila bajaji unakuta ina madereva watatu. Sasa waje kwenye kongamano hili, wanaweza kuwa wakapata chochote, wanaweza kutoka nacho.
Maonyesho ya ujuzi, fani na ajira kwa vijana mkoani Iringa yanaratibiwa na shirika la Swiss Contact kupitia mradi wa SET kwa ufadhili mahususi wa ubalozi wa Uswizi. Clement Sanga, Channel 10 Plus, Iringa.
Na mtazamaji, Iran imesema hatua ya kurudisha vikwazo vya kimataifa dhidi ya nchi hiyo itasababisha hali kuwa ngumu zaidi kuhusiana na mpango wake wa nyuklia. Shirika la habari la taifa la Iran limemnukuu naibu waziri wa mambo ya nje Kazem Gharibabadi ambaye ametoa mtazamo huo wakati akizungumza kuelekea mkutano uliopangwa kufanyika Ijumaa kati ya viongozi wa Iran na mataifa matatu ya Ulaya, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Mataifa matatu ya kile kinachoitwa E3 yamesema ikiwa hakuna hatua itakayopingwa kufikia mwishoni mwa mwezi Agosti kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, yataanzisha mchakato wa kuvirudisha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Teheran. Vikwazo hivyo viliondolewa chini ya makubaliano ya mwaka 2015 baada ya Iran kukubali kupunguza urutubishaji madini ya urani. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema nchi hiyo inadhamiria kuendelea na mpango wake wa urutubishaji urani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara ya kikazi ya siku moja tarehe 31 mwezi Julai 2025 mkoani Pwani ili kuzindua na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika mji wa kibiashara ya Kwala mkoani humo. Margaret Malisa anatuarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakari Kunenge amesema katika ziara hiyo Rais Samia Suluhu Hassan ataanzisha rasmi safari ya treni ya mwendokasi ya kusafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma na atazindua bandari ya Kwala pamoja na kuweka jiwe la msingi katika kongani kubwa ya viwanda ya Sinotan.
Mheshimiwa Rais anatarajia siku hiyo atakapokuwa hapo Kwala atafanya matukio kadhaa. La kwanza, atazindua rasmi katika marshalling yard yetu ya Kwala safari za treni yetu ya mwendokasi SGR kubeba makasha kupeleka Dodoma. Sasa shirika letu la reli TRC linaanza rasmi kusafirisha hiyo mizigo kwenda Dodoma na hatimaye itakapokuwa zinakamilika vile vipande vingine mpaka kwenda hata mikoa ya Mwanza, Kigoma na nchi jirani.
Aidha, Kunenge amesema katika ziara hiyo Rais Samia Suluhu Hassan atapokea mabehewa 160 ya treni ya reli ya kati na kisha kuhutubia wananchi katika mkutano wa hadhara utakaofanyika katika kijiji cha Kwala.
Mnafahamu kulikuwa na majaribio kadhaa yamefanyika ya kuhakikisha kwamba mambo yako yanaenda vizuri, na tarehe 31 Ndio Mheshimiwa Rais atafanya uzinduzi rasmi kuashiria kwamba sasa shirika letu la reli TRC linaanza rasmi kusafirisha hiyo mizigo kwenda Dodoma, na hatimaye itakapokuwa zinakamilika vile vipande vingine mpaka kwenda hata mikoa ya Mwanza, Kigoma na nchi jirani.
Kunenge pia amewaomba wakazi wa mkoa wa Pwani na mikoa ya jirani kujitokeza kwa wingi kumlaki Rais Samia Suluhu Hassan katika ziara yake mkoani Pwani.
Tumeweka utaratibu mzuri wa kufika pale Kwala, lakini wenzetu wa mikoa jirani mnakaribishwa, na hata wengine wote wadau ambao wanapenda kuja kushiriki nasi, karibuni sana. Tumejiandaa vizuri, tunashirikiana na Wizara ya Uchukuzi, tunashirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara pia.
Margaret Malisa, Channel 10.
Baraza Kuu la Watanzania BAKWATA mkoa wa Singida limewaagiza masheikh wa wilaya pamoja na maimamu wa misikiti wote mkoani humo kutoviruhusu vikundi vya wahadhiri na wanaharakati kutumia majengo ya ibada kupotosha waumini wao kwamba suala la kupiga kura kuwa ni haramu. Tupate na taarifa hii kutoka huko mkoani Singida.
Shekhe wa mkoa wa Singida Alhaji Isa Nasoro Isa ametoa agizo hilo alipokuwa akizungumzia tabia iliyoanza kujitokeza hivi karibuni kwa baadhi ya wahadhiri na wanaharakati kutumia majengo ya ibada kupotosha waumini wa dini ya Kiislamu kwa kuwahamasisha kwamba suala la kupiga kura ni haramu kwa mujibu wa maandiko ya dini hiyo.
Mimi kama shekhe wa mkoa wa Singida na kama msemaji wa mkoa wa Singida na ni mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti ndani ya mkoa wa Singida, nasema kwamba watu hao hatuwataki ndani ya mkoa wetu wa Singida, na ninatoa oda kwa Waislamu na waumini, maimamu, mashekhe wa kata na mashekhe wa wilaya katika wilaya zenu, watu wa namna hii wasiruhusiwe kupokelewa na kuingia katika misikiti yetu.
Sisi kama CHAUMMA kupiga kura sio dhambi, na tunashauri watu wote kupiga kura ni haki yao, na kama kuna taasisi ya dini inasema hivyo, hao ni wapotovu, wanapoteza watu. Hakuna haki bila kuwa kupiga kura.
Katika hatua nyingine, Alhaji Isa akazungumzia kuhusu swala la kuwa mwanamke haruhusiwi kuwa kiongozi.
La mwanamke kutokuwa kiongozi, kwamba Uislamu unapinga mwanamke kuwa kiongozi, na wengine wamediriki kwenda mbali kabisa kusema kama mnakubaliana na Uislamu umeruhusu mwanamke kuwa kiongozi, basi na swala la uimamu basi apewe mwanamke uimamu aweze kusalisha.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.
Na muda mfupi ujao tutakwenda kuungana na Esther Mtebe katika upande wa habari za michezo na burudani. Endelea kubaki nasi.